Ni mwezi mmoja umepita tangu Septemba 24 mwaka 2021 ambapo Macvoice kwa mara ya kwanza alitambulishwa kama msanii kutoka record label ya NL Music, yani Next Level Music, chini ya CEO Rayvanny Vanny Boy Chui. Yeah man, so alivyotoka bwana akamtambulisha kijana wake, kijana wake akafanya fresh kinoma noma Macvoice na extended playlist yake ambayo iko na track list 5 na bonus track 1 Pombe. Kwenye hiyo EP yake ya My Voice, ngoma zake zimefanyia fresh kwenye digital platform mbalimbali, hasa kwenye mtandao wa Boomplay imeweza kushika nafasi ya juu kabisa. Wakati extended playlist ya Macvoice ikiendelea kufanya fresh, bwana, watoaji wa tuzo za Africa Entertainment Awards USA wametaja majina ya watu ambao ni nominated kwenye category tofauti tofauti. Sasa kipengele cha 14 ya kipengele hicho kinaitwa Best New Artist. Bwana, kwenye kipengele hicho cha Best New Artist, hiyo category bwana, jina la Macvoice liko mule ndani. Na kwenye hiyo category Africa Entertainment Awards USA, mshindi alikuwa kwenye category hiyo ya Best New Artist, yani msanii bora chipukizi alikuwa ni Laycon. Huyu jamaa alifanya fresh kinoma noma akachukua tuzo zake. Sasa kwenye ugawaji wa tuzo za Africa Entertainment Awards USA 2021, bwana, jina la Macvoice limetajwa mule ndani kama Best New Artist. So kama ulikuwa ni jamaa ambaye unamkubali Macvoice na unatamani tuzo airudishe nyumbani, time kama hii hapo unaweza kumpigia kura, kwa sababu AEAUSA wameruhusu tayari upigwaji wa kura kwa hao watu ambao wako nominees humo ndani. Sasa acha nikutajie list ya wasanii ambao Macvoice atakuwa anachuana nao kwenye kipengele hicho cha Best New Artist, msanii bora chipkizi. Kwenye kipengele hicho cha msanii bora chipkizi mwaka 2021, Macvoice atakutana na wasanii wengi kutoka Afrika akiwemo Omah Lay, Gucci, Oxlade, Jada, Jeba, Countine, Ruger, Tafari, Lia pamoja na yeye mwenyewe Macvoice. So kama unavyoona hapo kuna changamoto kubwa itatokea kwa Macvoice, lakini kura yako itamwezesha Macvoice aweze kuchukua ushindi kwenye tuzo hizo za Africa Entertainment Awards USA mwaka 2021. Hebu fanye kumpigia kura ili tuzo irudi nyumbani. Kijana mdogo huyu kutoka NL Music, Next Level Music, label kubwa kabisa, moja ya lebo ambazo ni changa lakini zina maajabu yake. Updates, mimi naitwa Krampus Raphael.